Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwanza kwa mahudhurio haya makubwa ya watu wote ambao wamehudhuria hapa kuja kusikiliza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa miaka 5, lakini pia na kusikia kidogo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa miaka 10 mingine iliyopita. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mimi hapa siendi kusema mambo ambayo ni ya kwangu mapya, kwa sababu tu ni utaratibu wa chama kusoma ilani, lakini kila kata mnajua kilichofanyika, kila kijiji mnajua kilichofanyika. Jimbo hili mwaka 1995 lilipotangazwa kuwa jimbo lilichukuliwa na upinzani. Mwaka 2000 halikurudi, lilibaki upinzani. Mwaka 2005 sisi wote kwa nguvu moja tulikomboa na kulirejesha CCM. Na toka mwaka 2005 mpaka leo halijawahi kurejea upinzani na halitegemei kurejea upinzani tena. Tulikuta hapa barabara iliyokuwa imechongwa na halmashauri ilikuwa moja tu katika jimbo la Kisesa zima, na aliyechonga ni wakati ule, na wala sio mbunge wa wakati huo, isipokuwa ni mwenyekiti wa halmashauri aliyetokana na Chama cha Mapinduzi, naye sio mwingine ni Constantine Sementi Shilingi, ndio alichonga barabara ya kutoka Ngombogo Junction kuja Mwandoya na kwenda Kisesa. Barabara moja tu. Kulikuwa na barabara moja tu ya halmashauri. Kukawepo na barabara moja tu la TANROADS ambayo lilikuwa linaanzia pale, linaanzia Maswa kuja Mwabusaru na kwenda Sakasaka. Mabarabara mawili. Hapakuwa na daraja hata moja katika jimbo hili, hata moja, jimbo zima. Tukaanza mchakato wa kujenga madaraja, ndio hapo daraja la Mto Simiyu likajengwa. Hapo hapo baada tu ya uchaguzi wakaanza ujenzi wa daraja la Mto Simiyu, wakaja Igobe, wakaenda Tindabuligi, wakaenda Sakasaka, na madaraja mengine yakafuatia, Mongobakima ikajengwa, Mwagai ikajengwa na Rubiga ikajengwa, madaraja makubwa yote, ambapo tuliweza kufikia kujenga madaraja yalikuwa jumla madaraja nadhani yanafikia 7: Simiyu, Igobe, Tindabuligi, Sakasaka, Rubiga, Mwagai na Mongobakima. Madaraja 7 yalijengwa kwa wakati huo. Tukaanza kujenga barabara kila mahala, tukafungua kutoka Itinje tukafungua Mwagai kwenda Mwandu Itinje kwenda Mwabusalu, barabara haikuwepo, tukaifungua. Tukafungua Rubiga kwenda Mwandu Itinje kwenda Isangijo, haikuwepo, tukafungua. Tukafungua barabara nyingine kubwa ya kutoka Mbaragane kwenda Mbugabanya kwenda Mwamashimba. Baadaye tukatoka Mwamashimba tukaenda Nyanza, tukaja Mwandoya. Tukafungua barabara nyingine kubwa ya kutoka Maruiro kwenda Lingeka, kwenda kutoka Maruiro kwenda Lingeka kwenda Mwashata, na baadaye tukatoka Mwashata tukaenda Baruri tukaenda Mwakasumbi. Barabara hizo zote hazikuwepo, pamoja na kwamba hata mbunge aliyekuwepo madarakani alitokea Mwabuma. Hapakuwepo na barabara hata moja katika miaka yake 10. Ndio mwanzo wa jimbo hili likawa limefunguka kwa barabara kila mahala. Baada tu ya kuingia madarakani, barabara yakajengwa, barabara zikajengwa, madaraja yakajengwa kila kona, na pakaanza kupitika kila kona. Ninajua wakati huo jimbo la Kisesa halikuwa na nguzo hata moja ya umeme. Tukaanza umeme ukaanza kuchimbiwa kila kona, umeme huo ukaanzishwa. Mitandao ya simu ilikuwa ni historia katika hili jimbo, ilikuwa ni historia, hatukuwa kabisa na mitandao ya simu. Ndio tukaanza kuweka mtandao wa simu wa kwanza hapa Mwandoya, watu wakaanza kuongea na simu kwa mara ya kwanza baada ya kusimika mtambo huo. Lakini yote hayo yalifanyika katika kipindi hicho. Ndio kipindi ambacho kulikuwa na sekondari moja tu ya Mwandoya, shule zote zingine 9 za sekondari zote hazikuwepo. Tukaanza ujenzi wa shule za sekondari, na mimi binafsi niliendesha mapambano hayo ya kuhakikisha zile sekondari zinajengwa, tunapata fedha, wananchi wanachangia, lakini tunapata fedha kutoka serikalini na mimi napata fedha za wadau na kuzileta. Tumepeleka kila mahala shule hizi zote, tukaanza kujenga mpaka maabara na nini kwa kushirikiana, tukawa na shule 1 mpaka 10. Ni mambo mengi siwezi kuyataja yote kwa pamoja. Mnichagua mwaka 2015 tena ubunge kwa awamu ya 3.
Na Mheshimiwa Rais akaenda kuniteua kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Sijawaangusha. Kazi kubwa nilifanya katika wizara ile, na rekodi zangu na kumbukumbu zangu haziwezi kufutika kwa Tanzania. Ni kipindi kile ambacho kampeni kubwa za usafi wa mazingira zilitangazwa nchini. Ni kipindi ambacho kampeni kubwa ya upandaji wa miti nchini ilitangazwa kuliko muda mwingine wote. Ni kipindi ambacho zilitungwa sheria kali za usafi wa mazingira. Najivunia kwa dhati kwamba sikukiangusha chama changu, sikumwangusha Mheshimiwa Rais aliyenipa dhamana hiyo na kuniamini, lakini pia sikuangusha wananchi wa jimbo la Kisesa kwa dhamana hiyo niliyoipata. Na katika hivyo nikaweza kutengeneza rekodi ambayo haikuwahi kutokea katika rekodi ya nchi yetu. Nchi yetu toka uhuru, kipindupindu kilikuwa ni maisha ya wananchi wa Tanzania. Ilikuwa kila mwaka lazima mkoa fulani au wilaya fulani itangaze kipindupindu. Kaa kwenye redio, kaa kwenye TV, sikiliza leo kama utasikiliza kipindupindu kimetangazwa. Tumeandika rekodi hiyo. Watanzania wakahamasika kuwa wasafi wa mazingira, wakatunza mazingira yao, wakaheshimu mazingira ya nyumbani, wakaheshimu umuhimu wa kuwa wasafi, na hapo tukaweza kutokomeza kabisa ugonjwa wa kipindupindu ukatoweka nchini. Baada ya miaka miwili na nusu, Mheshimiwa Rais akaniteua tena kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, cheo ambacho nilichukua masaa 16 kufikiria kwa nini Mheshimiwa Rais ameamua kunipa wizara hii yenye changamoto nyingi. Watu wanachinjana na kuuana kila siku, mifugo inakamatwa na kupigwa mnada kila siku, wavuvi haramu wamepamba moto kila sehemu, na hakuna waziri ambaye aliwahi kuwa waziri wa wizara ile akawa na sifa ya kuvutia kwa watu. Masaa 16. Lakini niliamini kwamba sitashindwa. Na ndipo nikaingia wizarani kwangu na watendaji wangu wako hapa na nimewapongeza kwa kuja, waje waone pia mambo ya Kisesa. Sababu mnaweza mkawa na waziri tu anasema tu maneno huko wizarani, anasema tu amekabidhiwa jimbo, kumbe hata jimbo lenyewe hawezi kuliongoza. Nikaingia pale wizarani na kauli ya masani namba. Tukatangaza wizarani kwamba sisi hatulali mpaka kazi zimalizike za siku hiyo. Tukaanza kufanya kazi mpaka saa 7, mpaka saa 8, saa nyingine mpaka asubuhi. Na leo ninayo furaha kubwa sana kwamba kazi niliyotumwa na Mheshimiwa Rais, kazi niliyotumwa na chama changu cha kuhakikisha kwamba machozi ya Watanzania yanayomwagika na hasara ya Watanzania wanaoipata katika hizo rasilimali zote mbili yote yanafutwa. Nilipopewa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya jimbo la Kisesa, wakati huo huo nikakabidhiwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Tanzania nzima katika sekta nilizokabidhiwa kuzisimamia, ambapo chama changu mwisho wa siku kitasimama kujivunia mafanikio hayo, na mwisho wa siku kitaenda kupewa kura na Watanzania walioguswa na sekta hizo ambazo ni mamilioni ya Watanzania. Wakati naingia kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ile kwa mwaka mzima walikuwa wanakusanya mifugo na uvuvi kwa pamoja, walikuwa wanakusanya shilingi bilioni 21. Nikaingia pale mwezi wa 11 mwaka 2017. Ilipofika mwaka 2018-19 tukapandisha mapato kutoka kwenye wizara hiyo kutoka bilioni 21 mpaka bilioni 72, ongezeko la bilioni 51. Mwaka huu tunaomalizia mapato yameongezeka tena kutoka hiyo bilioni 21 niliyoikuta mpaka bilioni 81, ongezeko la bilioni 60. Kwa hiyo bilioni hizi, bilioni 50, bilioni 60 ambazo jumla ni bilioni kama 110, zote hizi zimeenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama changu, mpaka na jimboni Kisesa. Ndio hizo zimeletwa kwenye hospitali, ndio hizo zimeletwa kwenye mashule, ndio hizo zimeletwa kwenye afya, ndio hizo zimeletwa kulipa mishahara, ndio hizo leo zinajenga reli, ndio hizo leo zinajenga umeme, ndio hizo leo zinanunua dawa za wagonjwa.
Mchango mkubwa, mavuno ya samaki, mauzo ya samaki nje ya nchi. Tulikuwa na wastani toka tuanze, wastani kwa mwaka mauzo ya samaki nje ya nchi yalikuwa bilioni 379. Nilivyoingia tumepandisha kutoka bilioni 379 mpaka bilioni 691. Taifa wakati naingia, pamoja na rasilimali zote tulizo nazo, tulikuwa tunaagiza samaki kutoka nje ya nchi zenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 56. Leo tumeshusha manunuzi ya samaki kutoka nje ya nchi, ilikuwa bilioni 56. Leo Watanzania wanatumia bilioni 0.16. Tumeshusha kwa asilimia 99.7, sawa na hamna. Hakuna samaki leo inayotoka nje kuja kuuzwa. Wako watu tu, mtu ametoka labda Ujerumani, anatoka Ujerumani, aishazoea samaki fulani wa Ujerumani, kwa hiyo anaomba tu kaboksi kamoja kwa ajili ya kula yeye na mke wake nyumbani, lakini hakuna samaki tena wanaagizwa kutoka nje. Ilifika mahala hata Watanzania wenyewe hawawezi kuwapata samaki, hawapo. Leo miji yote inakula samaki wabichi wazuri, kila kona, wilaya zote, tena wakubwa. Tulikuwa na maghala 9 tu ya samaki nchi nzima, tulikuwa na maghala 8 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 31 tu kwa siku. Leo Watanzania wamehamasika kwa sababu samaki wameongezeka, tena wakubwa, tena wenye ubora. Leo tuna maghala 90 yenye uwezo wa kuhifadhi samaki tani 350. Tani 350 sawa sawa na kilo 350,000 kwa siku moja. Lakini uvuvi haramu kule baharini kule, watu walikuwa wanauawa kule, wanakufa kwa mabomu. Wewe unaenda kuvua hivi, mwenzako kategea bomu linalipuka, unazikwa huko huko, wala hata ndugu zako hawezi kukuona. Na ilikuwa kila sekunde moja inayoenda kwa Mwenyezi Mungu linalia bomu. Fikiria viumbe wangapi walikufa, fikiria binadamu wangapi walikufa. Leo uvuvi haramu ukienda bahari ya Hindi hautausikia. Na sasa wananchi wanaendelea kunufaika vizuri sana. Labda kwenye mifugo na yenyewe kwa ufupi, tumeweza, wananchi waliacha kabisa kuogesha mifugo. Tukarejesha zoezi la kuogesha, tukawezesha dawa kupatikana kila mahala, kila josho linalofanya kazi likaanza kufanya kazi. Majosho ambayo hayafanyi kazi tukaanza kuyakarabati. Kulikuwa na majosho 1000 ambayo yalikuwa hayafanyi kazi. Mpaka sasa hivi tumeshakarabati majosho 542 na 85 mapya tumejenga nchini hapa. Tumeweza kupunguza vifo vya mifugo. Mifugo ilikuwa inakufa kwa wingi sana. Kutokana na kampeni hizi tulizozichukua, vifo vya mifugo tumepunguza katika hii kipindi kifupi tu cha miaka miwili, tumepunguza kwa asilimia 37. Lakini mifugo pia kuambukizwa magonjwa na chenyewe tumepunguza kwa asilimia 29. Kupatikana kwa maeneo ya malisho ni jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa. Ni jambo ambalo tawala na tawala zote zilizopita hakuna mtu aliligusa. Ilikuwa tu ni mfugaji umeingiza kwenye hifadhi ni kukamatwa na kutaifishwa. Mheshimiwa Rais akaamua kuunda timu ya mawaziri wanane. Mawaziri wanane tukaja hapa na mimi nikiwemo kwenye ile timu. Tuliokuwa tumepewa jukumu na Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba malisho yanapatikana nchini na wafugaji sasa machozi ya wafugaji yaweze kufutwa. Na mwisho wa siku mliona ripoti haikuchakuchuliwa, ripoti ilifika kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais akaamua kwamba sasa wananchi wengi sana waliovamia maeneo ya hifadhi vijiji 920 Tanzania wasihamishwe kwenye maeneo yao, wabaki humo humo. Mheshimiwa Rais akaamua mapori tengefu 12 pamoja na hifadhi za msitu 7 ambazo zimepoteza sifa zifutwe, wakabidhiwe wafugaji. Mheshimiwa Rais akaamua hifadhi za misitu 14 ambazo katika vijiji husika wananchi wana changamoto kubwa sana ya malisho zimegwe, wagawiwe wananchi. Mheshimiwa Rais akaamua ya kwamba wananchi ambao wako ndani ya mita 500 ambao wanafukuzwa kila leo walioko kwenye hifadhi na wengine, na hapa Kisesa mlikuwa mmewekewa mpaka na alama za kuondoka. Mheshimiwa Rais akasema hizo wananchi wote wanaoishi ndani ya mita 500 Wasihamishwe na waendelee kubaki na waendelee kufanya shughuli zao za mifugo, waendelee kufanya shughuli zao za kilimo. Naamini hamjahamishwa mpaka leo. Katika kipindi hiki cha mwaka 2015 2020, ndugu zangu, tumefanya mageuzi makubwa ambayo kwa kweli tujivunie sisi wote, hasa chama chetu cha Mapinduzi, kwa spirit hiyo ambayo mmesimamia vizuri serikali na serikali ikaweza kutekeleza majukumu yake. Na niseme kwa mfano kituo chetu cha afya hiki cha Mwandoya hapa, tulikuta tu hii ilikuwa sawa tu na zahanati, ambacho leo ni kituo cha afya ambacho kina kila kitu. Majengo sasa hivi makubwa yanajengwa, ukifika kama ulifika miaka miwili iliyopita, ukifika pale lazima upotee. Bado tumeleta ambulance mpya ambayo kutokana na uwezo mkubwa wa madaktari wetu saa nyingine inafanya kazi tu ya kuleta wagonjwa kuwaleta pale, yenye thamani ya shilingi milioni 120. Kwa hiyo hospitali hii tu kwa haya tu machache, acha hayo miradi mingine hiyo, hii ya miundombinu tu ya ujenzi pamoja na maji ni takribani milioni 800 zimewekezwa pale. Lakini kama haitoshi, tumejenga zahanati mpya kuliko wakati mwingine wowote. Jumla ya zahanati 8. Hatujawahi kujenga zahanati katika kipindi chote cha kuumbwa dunia na hata Mwenyezi Mungu alipoiumba Tanzania na hata Kisesa ilipopatikana au Meatu ilipopatikana, hakuna muda kama huo ambao unaweza ukajenga zahanati zote hizi kwa kiwango hicho. Kwa ujumla, fedha ambazo zimetumika katika haya maeneo, ukichukua mpaka na nguvu za wananchi mpaka kufikia hapa mahala tulipofikia, ni bilioni 2 katika kuboresha miundombinu ya afya. Kwenye elimu, shule ya sekondari Mwakisandu, wale watoto wanasafiri kilomita 10 kila siku kuja na kurudi kilomita 20. Matokeo yake wamekuwa wanashindwa kabisa masomo na wanasoma kwa tabu kubwa. Tukajenga madarasa mawili haraka haraka, nikatuma na fedha tukaweka madawati, nikatuma na fedha tukaweka vyoo matundu 8. Shule ya sekondari ya Sakasaka wajenge matundu 12 ya vyoo vya kisasa na tengi kubwa la maji. Na shule ya msingi Nzanza na kwenyewe wajenge matundu 12 ya vyoo na tenki la maji, maana vyoo vya kisasa. Kwa hiyo ikawa sasa madarasa matatu, vyoo matundu 36 na matenki matatu. Sasa hivi pale Mwakisandu tarehe 30 jengo linakabidhiwa. Tutakuwa na madarasa 5 yenye madawati yote, yenye furniture kwenye nyumba za walimu, vyoo tutakuwa na matundu 20. Na hapo Mwakisandu pale pia nikaomba tena fedha zingine kutoka Wizara ya Elimu, na fedha hizo nimepewa. Yawezekana labda kesho tutaziona au kesho kutwa. Nimepewa milioni 90. Na milioni 90 hiyo pale Mwakisandu tutajenga jengo la utawala milioni 50. Alafu milioni 40 tutajenga madarasa mawili na ofisi shule mpya ya sekondari ya Isengwa. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa 4 yenye madawati furu pale Isengwa sekondari mpya. Kwa hiyo shule sekondari 2 mpya tumejenga na zitakamilika vizuri na wanafunzi watasoma vizuri, na shule za msingi 3 tumejenga na zitakamilika vizuri. Tunaendelea kufanya uboreshaji kwenye shule zetu za sekondari kwa vizuri tu, kujenga, kukamilisha madarasa, kupeleka madawati, kupeleka hiki na kile, kujenga nyumba za walimu, ambapo sitaweza kutaja kwa kila eneo tumefanya nini. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wazazi, kuwapongeza sana walimu wetu wa shule za msingi na shule za sekondari kwa kazi nzuri sana wanaoifanya. Kisesa mnafanya vizuri sana kwenye matokeo ya shule za msingi, mnafanya vizuri sana kwenye matokeo ya kidato cha 4. Hongereni sana. Na hata kidato cha 6 mnafanya vizuri sana. Mnafanya vizuri kiwilaya, mnafanya vizuri kimkoa, mnafanya vizuri kitaifa. Na ndio maana tukapata shule bora Mwaukoli, tukapata shule bora Mwandoya, tukapata shule bora Kisesa. Wamekuwa wakipokezana shule za msingi hivyo hivyo. Vijana bora wenye kufaulu vizuri wanatoka kwenye jimbo langu. Ukweli mnanipa raha sana. Endeleeni kufanya kazi hiyo nzuri walimu, endeleeni kufanya kazi hiyo nzuri vijana mnaosoma, endeleeni kufanya kazi nzuri sana wazazi.
Swala lingine ni miradi ya maji. Maji na kwenyewe tunapiga hatua nzuri tu. Itinje pale nyinyi ni mashahidi, hatukuwa na huo mradi wa maji. Leo tuna mradi wa maji na umekamilika na unatoa maji. Milioni 450 zimewekezwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli chini ya uwakilishi wa viongozi wenu diwani na mbunge. Rubiga Mwamashimba milioni 822 imepelekwa, na mradi huu tumeupigania sana na diwani wa eneo husika la Rubiga Mheshimiwa Juma Isaac Mpina, tukapigana mpaka huo mradi ukapatikana milioni 822. Maji sasa hivi yamekwenda na yataenda mpaka hapo Mwamashimba, wataendelea kunywa maji pamoja na Chadema yao, lakini maji ya Magufuli yamewafikia. Mwandoya Igobe, mradi huu na wenyewe ulikuwa hauna, ulikuwa wa ovyo tu, maji hayatoki kabisa, hayafiki mahala popote. Nyinyi ni mashahidi, niliomba hela hapa hapa. Ilipofika katika kipindi hiki cha awamu ya 5 mradi ukatekelezwa. Hata haya matenki haya yamejengwa mpaka hapa sekondari mnayaona ni matenki mapya. Boresha mfumo wa maji kule zahanati ili maji yapatikane. Igobe hivyo hivyo maji yakaanza kupatikana. Japo zipo changamoto ndogo ndogo tunazishughulikia ili maji haya yaweze kuwatosheleza wakazi wa Mwandoya, maana mji wa Mwandoya unaendelea kupanuka sana, unahitaji chanzo kikubwa na cha uhakika. Umeme tumefunga mpaka sasa hivi. Mwakisandu umeme unawaka, Tindabuligi umeme unawaka, Marwiro umeme unawaka, Kisesa umeme unawaka, Maukoli umeme unawaka, Mwakasumbi kama sikosei na kwenyewe kutakuwa unawaka sasa hivi. Nadhani mpaka Mwabuma utakuwa unawaka. Kuna deni tu la Baruli pamoja na Mwashati, na wenyewe wasiwe na hofu. Lakini umeme unaendelea kufungwa Mwagai, Isangijo, Mwabusalu, Makomangwa, Mwaburutagu, Mwasengera, Mwakasumbi, Mwasengera, Mwabuma, Mwanindwa, Sem unaendelea na maeneo mengine. Kwa hiyo niwahakikishie vijiji vyote ambao hamjapata umeme, umeme utapatikana vijiji vyote.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.